Binadamu, oh binadamu, oh binadamu, binadamu, oh binadamu.
Yaani sijui watu wengine si mpoje, lakini yani shida ya rafiki yangu wewe ni mbishi sana. Ah! Yaani kabisa mimi, yani wewe. Ah!
Hivi wewe unakielewa unachokiongea? Yaani unachokiongea unakielewa? Ayo ubishi wangu mimi hapo uko wapi?
Hivi kabisa wewe nimeshakwambia na nimekuelekeza kabisa kwamba shida tufuate hii map, wewe shida hutaki kuelewa.
Mapu?
Ndio, tuangalie location.
Yaani tumepotea huko, tumezurura, yaani tuangalie location, tuangalie location.
Umepotea na nani? Shida wewe ni mbishi. Umepotea na nani?
Sasa hebu sikiliza. Utafuata mawazo yangu au utang'ang'ania tusome map?
No, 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 no. Mimi nikufuate wewe? Yaani ndio maana kwanza mimi nilikataa kufanya kazi na wewe. Hapana.
Mimi mbishi sio?
Ndio.
Wala amani yako iko sawa.
Sana.
Kwa hapo unaona tuko sawa.
Eh.
Au sio?
Eh.
Yaani wewe unaamini ramani yako?
Ndio. Unakuwa mbishi mbishi tu, yani unakaa tu unakuwa mbishi mbishi tu sana sana.
Haya, sogea.
Nyingine sipendi kazi na wewe. Unaona? Unakiona hiki unachokiona?
Habari zenu. Tuondoke. Habari zenu jamani. Kwani wewe kaka vipi? Habari zetu, habari zetu, habari zetu, habari zetu. Watu wamenyamaza na mambo yao, habari zao, habari. Una shida gani mzee? Kwani wewe unatusalimia sisi unatujua? Kwa lazima utusalimie sisi wewe. Hebu tuondoke bwana.
My friend, hata salamu kwa mtu anayepita is not fair. Sijapenda kabisa yani, sijapenda kabisa yani.
Lakini mimi nilikuwa nawasalimia tu. Sasa wewe nikimsalimia mimi huyu namsaidia nini? Hebu tuondoke bwana. Kaka unaweza kaenda?
Ulemavu wangu umeniponza, oh figo yangu figo, oh figo, oh umeniponza, oh figo yangu figo, oh figo.
Kusema ukweli unanichosha. Yaani usema ukweli unanichosha na kana kuelekeza sana wewe rafiki yangu. Yaani nakaa kuelekeza mpaka yani unaniboa. Eh? Hivi maisha gani haya tunavyokuwa tunakaa? Hivi kazi itaisha kwa staili hii?
Nyamaza. Ukoje wewe? Zamani nasoma hapa. Kwa tumeshafika. Hebu relax basi. Tuondoke.
Oh binadamu, binadamu, oh binadamu.
Dada, dada, unataka maji? Dada, dada, nataka maji kunywa.
Wewe sasa unachezea unga wewe? Huoni kama huu ni unga wa ugali kabisa? Lione vile. Sasa ngoja nikuache kakako kutoka mmalizane wenyewe. Mimi simo kabisa. Na maji yako haya hapo kunywa. Kunywa.
Oh binadamu, binadamu, oh binadamu. Wanathamini pesa kuliko utu, wanapenda kitu kuliko mtu. Oh binadamu, binadamu, oh binadamu.
Weka ndani basikeli. Alafu vilago hivi ulikisahau kutua na ndefu kweli. Alafu nilishakwambia hivi. Yaani kitanda hiki ulikikiweka hapo na unaweka kule.
Samehe kaka.
Ah. Januari. Yaani unachezea unga kweli huu? Unapotoa unga huu unaweka jikoni, sio unampa mtoto kuchezea huku. Ah. Hiki chezea vitu kweli. Amekula kweli huyu. Dada, hebu chukua kiti weka hapa. Dada, hivi kale kagari kafupi kifupi hivi kadogo kadogo tu wenye nako unawajua?
Hapana.
Yaani hukuwaona watu wamepaki gari pale ndo kule. Hukuona? Hakuna watu walikifika hapa nyumbani.
Hawajafika, labda nyumba ya jirani.
Kwa Mama George hapo. Basi sawa. Mimi ngoja niende kwenye kahao baadaye kidogo. Hakikisha huyu unambadilisha nguo hizi tangu jana ulikimuona yuko hivi hivi. Januari. Nikuletee nini baba?
Pipi. Pipi.
Sasa unataka pipi wewe kutindi mara hivi utaweza kumung'unya kweli?
Oh binadamu, binadamu, oh binadamu. Oh binadamu, binadamu, oh binadamu. Wanathamini pesa kuliko utu, wanapenda kitu kuliko mtu. Oh binadamu, binadamu, oh binadamu. Oh binadamu, binadamu, oh binadamu.
Ulichafu hili. Ilikoje? Ndio mnafua na kaka. Karibuni sana jamani.
Asante.
Karibuni.
Asante. Dada, mimi kwa majina naitwa Sudiati. Zangu hapa naitwa
Mimi naitwa Joyce dada.
Sisi tumetokea mjini. Tupo katika kampuni ya ulezi na utetezi. Tunajihusisha na watu wenye mahitaji maalum kama ndugu yetu hapa. Tumeelekezwa maeneo haya, tumefika na kwa bahati nzuri tumemkuta. Kwa hiyo dada, tulikuwa naomba support yenu sana, muweze kutusupport ili tukamsaidie ndugu yetu hapa. Kampuni yetu itamsaidia kusoma, kuvaa, kula na kila kitu kabisa.
Yaani dadangu, kuhusu malazi, makazi, mavazi, kila kitu ni bure kabisa. Kwa hiyo kinachohitajika ni nyinyi tu na utayari wenu, kila kitu kitaenda sawa. Na ikiwezekana tu kama ni leo leo tunaweza kuondoka naye kabisa yani. Dada ni kuhusu tu, yani kama ukitukubalia kuhusu hilo, kuhusu usafiri tunao. Kwa hiyo ni hivyo tu.
Kwa hapo tulikuwa naomba tu support yenu, maana tusapotiane, tuondoke na ndugu yetu kusudi akapate mahitaji yake, maana yeye ni binadamu, ana haki zake za kimsingi. Tunaona hata yeye mwenyewe amefurahi hapo.
Mimi nawashukuru sana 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 jamani, nawashukuru. Lakini sasa hapa nyumbani tunaishi na kaka yetu. Naishi mimi, kakaangu na mdogo wangu Januari. Mwenye maamuzi na sisi hapa ni kaka yetu.
Kaka tena?
Dadangu haina shida. Cha kufanya yeye anarudi saa ngapi?
Ndio mida yake hii.
Basi sawa, sisi tutamsubiri tuje tumuelekeze ili tuweze kuondoka na ndugu yetu. Kikubwa tu ushirikiano.
Oh binadamu, binadamu, oh binadamu. Wanathamini pesa kuliko utu, wanapenda kitu kuliko mtu.
Oh binadamu, binadamu, oh binadamu, oh binadamu, binadamu, oh binadamu.
Kaka yetu mwenyewe ndo huyu hapa.
Dada, amekula kweli huyu? Na hawa kina nani?
Ulemavu wangu umeniponza, oh figo yangu figo, oh figo, oh umeniponza, oh figo yangu figo, oh figo.